Ujue mimi kuna muda sitakagi kabisa kuchamba, kuna muda sitaki kabisa kuongea, yaani sitakagi, lakini nikiona mambo kama haya yananishinda, yani kuna kitu tu kinakuja hapa kinanikaba, kinanisokoa sokoa roho, inabidi tu niseme hivi. Kama hivi mtu utaacha kusema kweli eh? Haya, kama usishikiki sijui sishikiki kwali, utaacha kuongea? Amesema kwamba nyinyi wanawake ambao mmeenda kwenye show ya Davido juzi wote ni matwatwa, wote ni mazwazwa, mswakalalule kwamba yeye ni mwanamke ambaye anajielewa na ndio maana hakwenda kwenye show. Mpo yani, kasema nyinyi wote hamjielewi, ndio maana mmeenda kwenye show, kwa sababu mwanamke anayejielewa hawezi kutoka kwenda kwenye show ya mwanaume, yani hawezi kutoka kumfata mwanaume. Mwanamke ambaye anajielewa anatakiwa mwanamume amlipie, sijui alipie vitu gani gani, kisha ndo yeye atoke aende. Na yeye kasema mkimwona kwenye show yoyote ujue mtu ana mahusiano naye ya karibu, au aidha amelipa hiyo ada, yani kuna ada ya kulipia, yeye ndo atoke akamwone mwanaume. Dada, kumbe wewe yule mbaba alivyokuwa anakusumbua ilikuwa kweli, yani ilikuwa yuko, yani una deserve. Yani yule mbaba alivyokuwa anakuhangaisha wewe ulikuwa unastahili. Kwa sababu gani? Yani wewe mbona unajishaua sana wewe? Mbona wewe unalinga sana wewe? Kwa hiyo wale wenzao wote walienda kwenye show kina Kajala sijui kina nani, yani wote wale matwatwa, yani hawana, yani hawajielewi. Si ndio maana yake? Wewe ndio unajielewa. Alafu nenda katoe hizo sugu za mikono, alafu kisha ndio uje waite wenzao matwatwa. Upo uwaone wenzao mazwazwa. Wewe ambao ukwenda kwenye hiyo show ndo zwazwa namba 1. Eh? Mswakalalule wewe namba 1. Haya, kwenda kuambia wenzao mimi huwezi kuniona kwenda kwenye show, sijui kitu gani, show ya nyokwe. Kwanza yani yeye mpaka naishiwa la kusema, naishiwa vya kuongea. Wewe dada unajishaua wewe. Wewe dada unapenda maneno wewe. Ndio maana nakuta makubwa wewe. Ndio maana yule bwana yule mbaba alikusumbua kweli kweli kwa sababu ya mdomo wako wewe. Wewe mbona kilanga namna hiyo wewe? Kwa wewe unajikuta nani? Unajikuta vipi yani? Ai, muangalie sura yake.